Kamzuku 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 kana makulu kana makulu kamzuku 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 kana makulu kana makulu kamzuku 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 kana makulu kana makulu. Mimi huyu mwanamke simtaki, simtaki aondoke. Kila akibeba mimba yake watoto wake lazima ni wale, lazima. Kamzuku kamzuku kamzuku
Ama hakika nyumba ni mwanamke. Ina maana shemeji amekataa kabisa nisimchukue mke wangu. Ina maana hata mama ameridhia kabisa nikae bila mke wangu. Mimi siwezi kukaa bila mke wangu. Lazima mke wangu arudi. Lazima. Kwa hiyo kazungumze na mama kwanza.
kamzukule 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 kana makulu kana makulu kamzukule kamzukule kamzukule. Sauda, Sauda, huwezi kulala kwa salama. Sauda, nataka mjukuu wangu aje kwenye mafungu ya damu, aje kwenye mafungu ya damu. Ile ni nyama yangu mimi. Sauda, umekwisha.
Shoga yangu hii mpya sasa. Mbona hata sikuelewi? Maana sio kwa hizo embe za kuiva.
Ila kawaida.
Kawaida vipi mama angu? Au ndo tayari ushamkumbuka kakaangu?
Hamna.
Maana hata amani hauna. Kwa hiyo vipi akisema kakaangu amekuja hapa kwamba muondoke naye, utakubali utakataa?
Hamna, siwezi kwenda. Kule kwa mama mkwe. Siwezi. Nasubiria mpaka nijifungue hapa hapa.
Na ni kweli kabisa. Kama umelitambua hilo itakuwa ni vizuri. Maana ukijichanganya tu ukarudi kule kwa mume wako, hicho kijimimba chote kinaenda kutolewa.
Wewe hata usijali.
Nitakuja baadaye.
Niambie bwana Ibra. Naona umekataa kuingia ndani.
Hapa panatosha.
Unaonekana hauko sawa.
Na ni kweli rafiki yangu, sipo sawa. Na matatizo. Na matatizo rafiki yangu. Kwa kweli sikutegemea rafiki yangu kama miguu niliyoitegemea kwa ajili ya kusimama na kutembelea imevunjika, na wakati wowote nitadondoka.
Una maana gani?
Najua huwezi kunielewa, ila nasikitika kukuambia kuwa mama yangu ni mchawi. Ni jambo ambalo mimi binafsi linaniumiza sana. Mbaya zaidi, nimemkuta kwa macho yangu mimi mwenyewe. Bora ningekuwa naambiwa rafiki yangu. Kwa macho yangu mwenyewe namuona anawanga. Anaongea maneno mazito ambayo hayavumiliki. Amekuwa akisema kwamba anahitaji mimba azile, anahitaji wajukuu zake awale.
Bwana Ibra, kitaalamu sisi hatuamini kabisa kwamba uchawi upo. Na nachokuomba ndugu yangu, toa imani hiyo. Jitahidi kuwa karibu na hospitali. Hivyo vitu vipo, saa zingine kazi ngumu ndio sababisha mke wako mimba zinaharibika. Lakini kusema mama yako akatoa sijui mimba hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unalibishia? Nimemuona kwa macho yangu. Na alikuwa akizungumza maneno mazito Chale. Na kama unakumbuka mimba zote zilikuwa zikitoka. Kila siku tunakuja hospitali. Yeye amethibitisha kabisa katika mazungumzo alikuwa akiyazungumza kwamba yeye ndiye alikuwa akiwala wale watoto. Yeye ndiye alikuwa akiziharibu zile mimba. Na mbaya zaidi sasa hivi anasema kwamba anahitaji mimba iliyopo sasa hivi apate kuila.
Ndugu yangu.
Inasikitisha sana.
Na labda tu nikwambie, jitahidi sana kumfuatilia Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu anasema, nitawavusha wote kwenye vikwazo vigumu na vizito msivyovijua. Ibra, achana na imani za kishirikina. Mrudie Mwenyezi Mungu wako. Hilo ndio jambo la msingi litalosababisha mke wako aweze kujifungua salama. Lakini hizo imani zako hamna kitu.
Mke wangu, mimi nimetambua thamani yako. Na naomba urudi nyumbani mke wangu. Kumbuka mimi siwezi kuishi bila wewe mke wangu. Tunatakiwa tukae chini tuilee familia yetu mke wangu. Na kuilea familia vizuri, mimi na wewe mke wangu. Kuhusu swala la mama mke wangu, ni kweli nitalikalia chini, nitalifanyia kazi. Tafadhali nyumbani mke wangu. Kuomba mke wangu. Rudi nyumbani.
Nimekuelewa mume wangu. Na nakupenda sana. Ila anachonikera mama yako mchawi.
Hilo nishakwambia mke wangu. Nahitaji kuwa baba bora wa familia yetu. Nahitaji kuwa baba imara katika familia yetu. Naomba nithibitishe hili kwako kuwa nitakuwa baba mwema. Nitakusikiliza mke wangu. Na kiukweli nimetambua ni jinsi gani ulivyokuwa unapata maumivu ndani ya moyo wako. Hivyo nimejipanga kuyafuta maumivu yako mke wangu. Tafadhali rudi nyumbani mke wangu. Naomba rudi nyumbani.
Naomba uniahidi kwamba kama nitaenda kwako utanifuatilia na kunitunza na kuwalea watoto wako.
La familia yetu. Na kuahidi hautaumia tena. Naondoa masikitiko yako yote. Kwa hiyo tunaondoka sasa hivi. Lakini kaka yako aliniambia kwamba kama tukiongea tukayamaliza, mke wangu, hakuna shida, yeye hana neno. Tunaondoka tu, afu yeye atatoa taarifa. Twende mke wangu.
Shoga yangu.
Ehe.
Hebu naomba tu leo nikuulize. Hivi Ibra na mke wake wanaishi maisha gani? Mbona siwaelewi?
Yaani shogangu ingekuwa ni mimi, angejuta huyo mama. Yaani mimi ndo ningekuwa yule dada afu mimi ndo mama mkwe wangu yule. Yaani ilo timbwili lake angehama.
Yaani wewe isitoshe hivyo yani.
Unachezea?
Ndio kwa mfano ndio mama mkwe wangu yule, mimi na tungemkomeshana.
We, yaani ningemtia mibao hiyo. Ningemtia hata sumu tu kwenye kikombe cha chai akafa.
Unauliza?
Tabia yake hapa kijijini kote amemchoka. Kuanga mchafu anajidai kilema. Yaani mimi na huo kilema kwanza ningemtia miboko huyo.
Dada, ndio hilo nilokuletea la asubuhi.
Shoga yangu. Tatu, njoo. Njoo. Umefanyaje tena? Hapo umefanyaje? Umefanyaje sasa? Umefanyaje? Aya, mpelekee hii hela mjomba, akalipe lile deni pale la mihogo.
Mwenzangu ndio hilo limenileta mimi hapa. Mimi nenda zangu nyumbani saa hizi nikajua ratiba ya huko.
Haya shoga yangu, mtole hizi. Mtaenda mkale.
Asante shoga yangu.
Mama, habari za muda? Naona umeamua kuja kukaa huku nyuma, si ndio? Mama, binafsi mimi sikutegemea kama utakuja kunitia kidonda cha moyo wangu, wala sikutegemea kama unaweza kunifedhesha kiasi hiki. Mama, kwa nini unanipenda mimi lakini unawachukia wajukuu zako? Kwa nini unawaua wajukuu zako? Mama, wewe ni mchawi. Kwa macho yangu nimekuona mama, wewe ni mchawi. Na kama utaendelea kukaa hivi, basi kama ina familia yangu. Na labda nikwambie, mke wangu anarudi nyumbani. Nahitaji kukaa na mke wangu kwa amani. Kama utaendelea kuwa mchawi mama, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mke wangu mama. Kwanza uchawi sio tabia nzuri mama. Acha mama, utakuja kuumbuka mama. Acha mama. Hakuna aliyopewa sifa kwa kuwa mchawi mama. Tazama unavyosemwa, tazama watu wanavyokuangalia vibaya mama. Unapata faida gani mama kuwa mchawi? Unapata faida gani? Wajukuu zako wote watano unaua mama kweli? Acha kulia mama, wewe ni muongo. Au nitakuwa namsingizia. Lakini hapana. Mama. Mama.
Leta ile begi hapa. Tutalikuta. Twende.
Wakuu, nimekuja wakuu wangu. Hali sio nzuri. Yule mwanamke karudi tena. Tena ana ujauzito. Sasa nataka huyo mtoto naye asikae. Watoto wake wote lazima tuwale. Na atakapochoka kuzaa mtamleta yeye. Naomba msaada wenu wakuu.
Unajifanya mjanja eh? Mimi ndio binti mzee, sasa nanyonga tumbo lako na
Kwa kweli leo mke wangu nina raha sana. Na raha hii nataka nithibitishe tukiwa ndani. Na huko ndani ninachotaka leo tukeshe. Alafu tukikesha umerudi huko. Kwa kweli raha ni raha. Raha ni raha. Twende mke wangu ndani. Na labda nikwambie leo nina raha ambayo haijawahi kutokea. Kwa kweli nina raha mke wangu. Na hii raha nataka nithibitishe leo. Kwanza leo nataka nikupikie. Nataka nikupikie. Nini tena? Kwa nini?